Okay, tumalizie kwamba tumeona kwamba sasa hivi Alikiba na kitu ambacho anakifanya ni kwamba anazidi kuweza kuweka pressure sana katika Wasafi.
So Alikiba anazidi kuweka pressure kwenye Wasafi, na so Alikiba anaweka pressure EFM, na so Alikiba anaweka pressure Clouds. Hile ni biashara. Hile ni kazi. Kwani Diamond amechukua watangazaji wangapi EFM? Leo nyinyi mmeshasahau. Diamond kishachukua watangazaji wangapi kwa Majizo? Ndio maana Majizo kakasirika, kamleta Misso Misondo, upepo kule umepepea. Wote kimya, chali kule, Divoice chali, nani sijui nani Zuchu naye akitoa nyimbo zijuzi kata ametoa nyimbo siji chali, hamna kitu. Misso Misondo. Ukicheza na akili kwenye hii nchi au ukicheza na akili kwenye haya maisha lazima utoboe. Ukitumia nguvu nyingi ukamanda ukamanda kujifanya wewe unajua sana, lazima ufeli. Tumia akili nyingi, nguvu kidogo, mambo lilieli. Sawa bwana. Mwambino amechukua ngapi FM na kuuliza, unaanza kuniambia Alikiba analeta pressure. Acha achukue wote. Si dola inaongea. Wewe kama unanipa mimi mshahara milioni, labda mshahara wangu mimi kwa mwezi 500,000 au 600,000. Sawa bwana. Anakuja Mnyamwezi na kwambia Ding'ano, Safi. Mwi moja, shout out. Nimependa sana. Yaani itakuwa bonge la ngoma. Sio unanielewa? Na mimi nishajiunga bando la mwezi sasa hivi. Sitaki shida. Ngoma ikitoka tu pap, kama mwanangu hala au sio bana, sitaki matatizo sasa hivi. Kwa hiyo hii ni time ya Rayvanny na nani?
Okay.
Harmonize kwa mara ya pili tena, maana sio wageni kwetu au kwenye macho yetu au kwenye masikio yetu. Ni watu ambao washapiga ngoma kali, ni watu ambao washakaa pamoja, ni maisha tunajua zile mwisho wa siku dunia inazunguka, imezunguka sehemu nzuri, wamekutana, maisha yanaendelea. Sasa shabiki ukianza kumsikiza shabiki, mtu ache kidogo. Kama Tikundo inajua nini kifanyike nini kisifanyike. Sawa bana? Sisi tusikize tu masikio na burudani na kuona. Full stop. Ila Rayvanny na Harmonize, I say hii ngoma inaweza kuwa ngoma bora sana ya mwaka hii.
Okay, Mwijaku
Sema tu Harmonize nani Rayvanny aache kulialia. Mwenzake sasa hivi alilia anaimba kiadiko, yani sasa hivi mwenzake anaimba Kinyamwezi huyu. Anaimba kidola dola.
nani alialia?
Eh? Nani huyu? Vanny Boy.
Analialia.
Na wewe muone Harmonize atoke uchafuni. Uone kama anaimba Kinyamwezi? Kabadilika kabisa, kaacha kila kitu kule kule uchafuni. Kaja huko kajijenga yeye kama yeye, ndo maana kapepea. Mwenyewe sijui maisha yanaendelea. Sasa na yeye anatakiwa atulie. Hiyo collab anatakiwa kaza ujue. Hiyo collab ndo njia yake ya kurudi tena kwenye game ujue. Sasa shauri zake, amoni MARIOO mwenzake akiona chui sindano imembana naenda kule kule blaza, hebu twende tupakue kidogo. Ngoma ikiondoka wanaeleweka mjini. Maisha yanaendelea. Yes.
Okay, mara baada ya Rayvanny kuposti picha ya Tembo pamoja na Chui, kakake na Diamond akaja kucomment, Romy Jons akasema kwamba leo unapenda sana keki rafiki yangu. Yaani mara baada ya kuposti hiyo cover ya picha ya Tembo pamoja na Chui, akimaanisha kwamba kuna ngoma ambayo inakuja kati ya watu wawili, kakake na Diamond, Romy Jons akaja kucomment kwamba ila leo unapenda kiki ndugu yangu.
Sasa muziki bila kiki unaenda?
Kwa hii ni kiki.
Eh?
Hii ni kiki.
Yes, amesema lei bila kiki haendi. Si ndio? Wao muziki wao kiki wameshausahau. Wao kila siku wanapiga kiki kiki za ajabu ajabu wao. So ndio Faransa wamekiki. Wamejaribu kila kitu, ngoma imepepea. Mwisho wa siku lazima watambue Rayvanny ni msanii mkubwa. Unajua Rayvanny ndio mwenye tuzo ya BET unajua. Alikiba hana, Diamond hana, hata Harmonize mwenyewe hana unajua, sawa? Rayvanny ana? Sasa unaniambia anapenda kiki. Rayvanny mimi kwangu msanii mkubwa. Maana sijui. Kwa hiyo nimependa Mwambino alivyo comment, nimependa huyo Lominini sijui.
Romy Jons.
Romy Jones naye amecomment kama ameongea nini fresh, ndio kuchangamsha game. Unajua game nayo sometimes bila maneno kama hivi jembe vijembe kama vya Romy hivyo. Muziki we hauendi. Kwa hiyo lazima kidogo tuchachuke chachuke ili mambo yaende sawa. Kwa hiyo Romy iko sawa tu.
Uko sahihi.
Ameona kabisa kwamba shughuli ipo. Sawa bwana. Sasa kama babao mwenyewe amecomment nini kinachoendelea? So umeniambia Mwambino kwa comment.
Nakwambia nani?
Na Mwambino kwa nini asicomment?
Diamond.
Shida ni nini? Si vijana wake wale.
Iko busy anashuti kwa Masava.
Yuko busy na nani? Yuko busy na Zuchu au? Wewe babu vipi? Kwani kucomment, yani kucomment ni kitu cha kushika tu simu. Pap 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 pap, dakika 0 tu unaendelea na kula, unaendelea na maisha.
Kwa utamani kukutana na comment aina gani kutoka kwa Diamond?
Eh?
Ulitegemea kukutana na comment aina gani kwa Diamond kwa?
Yoyote ile, hata akiweka kimoja cha love fresh, akiweka hivi fresh chochote, kwani comment ni comment tu. Sio mpaka uandike eti mstari mrefu kama mana hip hop. Unaweza ukaweka tu hivi nini ngumi nini, yani fresh au sio bana, yani good yani. Maana sijui anatakiwa naye kidogo aache lombaya bwana, hao vijana wake.
Sasa ndugu yako Mwijaku naye alikuja kwa post katika Insta story yake akasema kwamba isijekuwa ni Mwambino Maana tutagawana majengo mimi na wewe, mmoja aende mochwali na mwingine Sewahaji. Sewahaji please Konde. Yaani kwamba anamaanisha kwamba pengine hii kitu ambayo paka inatokea collab isije kuwa Diamond yuko nyuma yake, wasije wakaonana baya, atakuja kugawana majengo ya serikali.
Hamna, sasa hivi Harmonize ameshakuwa msanii mkubwa. Sio kwa uchawi, sio kwa pesa, sio kwa serikali. Yaani kama alivyomwambia kipindi hicho, uniwezi kwa uchawi, sio kwa pesa, sio kwa serikali. Si ndio bana? Sasa Harmonize sasa hivi sio kwa uchawi tu. Naye sasa hivi ana pesa na Mama Samia naye, wewe utamwambia nini? Kwa hiyo hamna chochote kinachoendelea hapo. Hapo ni kazi tu. Sio unanielewa? Si alishamwambia bana kwamba mimi wewe uniwezi kwa pesa, sio kwa uchawi, sio kwa serikali. Simwambie alimwambia nani Harmonize au sio wewe? Si ndio bana? Sasa hivi naye Harmonize sasa kwanza anamkwanja, yaani dola inaongea ujue. Au euro, nikisema dola na euro ushaelewa? Sawa bana. Umeelewa sijui? Uchawi anaujua, mtoto wa Kimakonde yule. Sawa? Baba yake alikuwa shehe wa misikiti. Unajua baba yake ameacha ushehe kwa sababu gani? Anampambania mwanae unajua. Sasa wewe lete mambo yako ajabu ajabu pita hivi. Wewe ushasoma rubadili wewe. Wewe babu ukipigwa rubadili yote anayekufuata anapepea. Wewe unafahamu swala hilo? Ndio Makonde. Sasa Makonde uchawi na rubadili kashamaliza. Pesa anayo. Alafu mama Kizimkazi anaye. Yaani serikali kaiweka hapa. Hawajamleta Bembe City. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa tukipiga collab na Rayvanny, kuwe na Diamond, kuwe na nani, kuwe na nani, hiyo watajua wa sisi tunakutana studio, tunatoa bakola, kila mmoja anapita hivi. Alafu sasa hivi basi uzuri wake sio mpaka tukutane studio. Wewe ukaimba kwako huko na mimi nikaimba kwangu, mwisho wa siku beat kakaa sawa na mambo akaenda sawa. Si ndio? Kwani Roma anafanyaje? Unaona kinachotokea? Nilishaongea kama miezi miwili nyuma au mitatu kama sijakosea, kule gorofani kule. Niliwaambia kwamba bana, hapa kuna chuma kati ya Harmonize na Rayvanny. Waandishi wengi wakasema biashara itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Watu wa calm down. Time imefika, time imefika. Muda umefika wa biashara kati ya Rayvanny na Harmonize. Mimi kwangu naona yani kwangu naona kitu cha busara, naona kitu safi, naona kitu kizuri na naamini litakuwa bonge la goma. Yes.
Itakuwa bonge la ngoma
Bonge la ngoma kubwa sana, na kila siku Harmonize na Rayvanny wakipiga collab moja watu waangushe wa Tanzania toka wakipindikwa kwa Wasafi. Sikiza Paranawe, goma ilienda, au sio bana?
fulani hivi, alijatolewa video lile.
Kuna magoma fulani hivi hajatolewa. Yaani kuna magoma mengi na yote yalienda. Sasa hivi kwa ushawishi wa Harmonize, kwa nguvu ya Harmonize, kwa sababu naye sasa hivi ndo msanii sasa hivi Tanzania mkubwa Afrika Mashariki na Kati. Yeye ndo giant. Sawa, kwa hiyo akifanya kazi na Rayvanny, Rayvanny atasogea, na Rayvanny hapa katikati tunajua alipoa kidogo. Ametoa ngoma nyingi kama 4 5 sijui hivi. Zote hazijaenda. Kwa hiyo uongo akipiga bakola na mjomba Mchumali, ngoma itapepea kwa sababu ni muda wa mjomba Mchumali. Yes.
Kwa jinsi ambavyo umezungumza kwamba huu ndio wakati wa Harmonize kutawala muziki wa Bongo Flava, pengine kwamba hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea Rayvanny kuweza kutaka nguvu ya Harmonize kuweza kupush kazi zake, maana kuna kazi ambazo Rayvanny.
Yeah, of course, na ndio maana ameona kuna kitu kwa Harmonize, ameona Harmonize huyu sasa hivi ana upepo sasa.